لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب اللباس. ذكر المؤلف رحمه الله تعالى باب اللباس بعد الصلاة لأن ستر العورة أحد شروط الصلاة، ولا تتم الصلاة إلا بها، ولهذا قال تعالى في الأعراف: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: ولهذه الآية وما ورد في معناها من السنة يستحب التجمل عند الصلاة، ولا سيما يوم الجمعة ويوم العيد، والطيب لأنه من الزينة، والسواك لأنه من تمام ذلك، ومن أفضل الثياب البياض. To kitabu babu libas, mlango wa mavazi. Muallif rahimahullahu ta'ala al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Abu al-Fadil Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, ameweka mlango wa libas baada ya as-sala, taja masaili ya sala, kisha akaweka mlango wa libas. Limadha? Kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu kusitiri aura, mtu kusitiri uchi au aura ni moja katika masharti ya sala. Sala haisihi ila kwa kutimia sharti hilo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul A'raf aya 31, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni pambo lenu, chukueni pambo lenu wakati wa kila sala. Inda kulli masjid, kila wakati wa kwenda msikitini kwenda kuswali, mchukue lile pambo lenu ambalo Allah tabaraka wa taala amewapeni, ambalo ni al-libas. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu taala alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, walihadhihi al-aya wama warada fi maanaha, na aya hii na zile zilizokuja katika maana yake, mina sunna, katika sunna, yustahabu atajammulu inda as-sala, ni mustahabu, inapendeza, ni katika sunna kujipamba kwa ajili ya sala. Sababu pia Allah tabaraka wa taala katika aya 26 amegusia kwamba mavazi kwa mwanadamu ni mapambo. Asema subhanahu wa ta'ala, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wana Adam, hakika tumeteremsha juu yenu mavazi yanayositiri aura zenu na ni mapambo. Walibasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Kwa hiyo Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema kwa mujibu wa aya hii na yale yaliyokuja katika maana ya aya hii katika sunna, ni mustahabu, inapendeza mtu kujipamba kwa ajili ya sala, hasa hasa siku ya Ijumaa na hasa hasa siku ya Idi. Halikadhalika kujitia manukato, kujitia uturi, kuweka tib, kujitia marashi na mtu akanukia vizuri, kwa sababu ni katika azina, ni katika mapambo. Na kupiga mswaki ni ukamilifu wa hilo, na nguo iliyo bora zaidi ni nguo nyeupe. Asema wa min afdali thiyabi albayad, na nguo iliyo bora zaidi ni nguo nyeupe. Tayib, wal aslu fi libasi alhillu kaghairihi, na asli katika mapambo, katika libasi, katika mavazi ni halali kama vitu vinginevyo, min anwa'i almubahat, katika sampuli za vitu vya halali kama vile kula, kunywa na vipando na maskani za watu na mengineyo. Hayo ni katika mambo yale ya halali ambayo watu wamehalalishiwa. Pia vile vile mtu kuvaa vizuri ni katika kuidhihirisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi an yura atharu ni'matihi alayhi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Imran bin al-Husayn radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika Allah anapenda atakapomneemesha mja wake kuonekana athari ya neema zake ziko juu yake. Mtu aonyeshe ile athari ya neema ya Allah tabaraka wa taala. Kama amekupa neema fulani, basi ionekane neema yake, lakini sionekane wakati wote wewe ni fakiri, huna chochote, na hali ya kuwa Allah amekuneemesha. Kwa hiyo kuvaa vizuri pia vile vile ni katika, atakutuambia kuvaa vizuri ni katika kuidhihirisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu yako, bila ya kufanya israfu wala makhila, bila ya kufanya israfu, kuvuka mipaka, wala kufanya kibri. Ikiwa wavaa kwa israfu, unafanya israfu katika mavazi, au unavaa kwa nia ya kibri na kujionyesha kwa watu, hapo utaingia katika haramu. Na Ahlusunnah wal Jamaa wanakusanya baina zuhudi katika nyoyo zao na baina ya tawassu katika maisha bila kufanya israfu. Mtu akawa na qanaa na ana zuhudi katika nafsi yake, anajishughulisha na akhira yake, lakini anatawassaa katika maisha yake ya dunia kwa kula vizuri na kuvaa vizuri na mengineyo katika mambo mazuri. Na hii ni alama katika alama walizonazo Ahlu Sunnah wal Jamaa. Maana kuna watu ambao wamechukulia kwamba takashuf au takashuf na qasawat al-aish, na mtu kufanya maisha magumu katika maisha yake, ikawa haogi, hafui, hapigi pasi, havai nguo nzuri, yuko mchafu mchafu, wanafanya kwamba ni sehemu katika dini. Na hii ni shiari ya sufia, wanajiita watu wa zuhdi. Tavaa kilemba kichafu kina miezi mitatu mitano, hakijavuliwa, hakijafuliwa, kanzu haipigwi pasi, utasema imetafunwa na mbuzi, chafu chafu kabisa, anatembea anaonekana mashallah zahid, mcha Mungu huyu. Sasa mcha Mungu haogi, mcha Mungu hachani nywele, mcha Mungu si maana yake. Ahli sunna wako mbali kabisa na hayo. Kwa hiyo anayefahamu kwamba hiyo ni sampuli ya zuhudi, fahuwa kad abada an-naj'a, takuwa amekwenda mbali kabisa, hajafahamu ahli sunna wal jamaa wala hajafahamu zuhudi ni nini. طيب، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى أسمى الأصل في المعاملات والعادات الإباحة. Asili katika muamalat, mafungamano ya watu na watu, na katika mambo ya ada za watu ambayo hayajaingia katika misingi ya ibada, asili ni halali. Fala yahrumu minha illa ma haramahu Allahu ta'ala wa rasuluhu, hakuna katika haramu katika hivyo isipokuwa kile alichokiharamisha Allah na mtume wake. Kwa hiyo sheria hii ya Kiislamu ambayo ni sheria kunjufu, nyepesi, inatoa nafasi pana kabisa kwa mtu kufanya istimtaa, kustarehe kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemuhalalishia min zinati dunya au min zinati alhayati dunya bila harajin wala dhiq, katika mapambo ya maisha ya dunia pasi na haraj, pasi na shaka yoyote wala ya dhiki yoyote. Ama almuharramat ni vitu vichache vimetajwa, vimeelezewa, na dhawabiti zake vya vitu vya haramu ni hizi zifuatazo. Kwanza ni aldhahabu walfidda walhariri lirrijali, kuvaa dhahabu, fidda na hariri kwa wanaume. Matumizi ya vitu hivyo vya dhahabu, vitu vya dhahabu na fidda na hariri ni haramu kwa wanaume, isipokuwa na imekuja nusus katika kuharamisha kwake.
Isipokuwa pete peke yake. Pete itafaa kuvaa pete ya fidda kwa mwanamme, na sio pete ya chuma wala sio pete ya dhahabu. Mnaelewa? Kwa hiyo vitu kutumia mathalan kijiko cha fidda au cha, yani fidda na kusudia silver, fedha, au kijiko cha dhahabu ni haramu. Sahani, kikombe, vyote hivyo ni haramu kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika katika mavazi, ili yabaki kuwa ni halali, isiwepo atashabuhu imma bilkuffari fima ikhtassu bihi wa sara sima lahum, fatashabuhu bihim muharram liannahu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Katika mavazi unayovaa yasiwe ni katika yale mavazi ambayo yanafanana, yanatashabba na makufar na mavazi yao, katika yale ambayo wamehusika nayo wao tu. Haya ni maalum kwa ajili yao, na wao ndio asili katika hilo, na mpaka ikawa ni alama katika alama zao. Kujifananisha na wao ni haramu, kwa sababu wanajifananisha na watu ni katika wao wanaambiwa. Kwa imma kujifananisha na makufar, wa imma tashabbuhu arrijali binnisa au tashabbuhu nisai birrijali. Katika mavazi vile vile itakuwa ni haramu ikiwa katika mavazi hayo kuna kujifananisha mwanamke na mwanamume, kujifananisha na mwanamke na mwanamume, au mwanamume kujifananisha na mwanamke, kwa kuwa mmoja katika hawa wamevaa mavazi yanayowahusu upande mwingine. Mwanamume akavaa mavazi ya wanawake au mwanamke akavaa mavazi ya wanaume, kwa sababu katika kila jinsia moja katika hizi mbili kuna mavazi maalum ambayo yanawahusu na kuna mitindo maalum na haia maalum zinazowahusu wao. Kwa hiyo ni haramu kwa jinsi moja, jinsia moja kujifananisha na jinsia nyingine, na maandiko yaliyokuja katika hili ni mengi katika kitabu na sunna. Dhabiti ya tatu, mavazi yatakuwa ni haramu itakapokuwa kuna alisrafu watabdhiru wa idhaatu lmali. Kuna israfu ndani yake na ubadhirifu na kuharibu mali, fahuwa muharramun fa inna Allaha ta'ala dhamma ulaik, kwa sababu Allah amewasema vibaya hao wenye kufanya hivyo. Faqala innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura, kwa sababu wabadhirifu ni ndugu wa shetani na shetani kwa Mola wake ni mwenye kukufuru. Kwa hiyo misingi hii na mfano wake ndio ambayo inaweza kutoa jambo la halali la ada kwenye asili yake, kulitoa kwenye uhalali na kulipeleka kwenye uharamu. Kwa hiyo tanabaha katika hilo, usije ukasema kwamba hii halali tu, kwani kuna ubaya gani? Tayib, hapa kuna maelezo mengi sana katika utangulizi huu kabla ya kusoma hadithi. Masala ya dhahabu walfidda walhariri lirijal, mavazi ya hariri. Kuna hadithi zitataja masala ya hariri. Hariri hii iliyokusudiwa hapa sio ile alhariru sinai, sio inahitaji kwa Kiswahili, lakini hariri za kisasa hizi za kutengenezwa kwenye viwanda. Hariri iliyokusudiwa hapa ni ile hariri ambayo inatengenezwa na dudat khaz, mdudu wa hariri. Mnamjua al-ankabut, sio? Anaitwaje Kiswahili? Mdudu wa hariri ambaye anajizongazonga, anatengeneza nyumba yake mpaka mwisho apate mahali pa kutoka, afa. Sasa ile nyumba yake ambayo la yaqihi na harun wala bardun, nyumba ambayo haimkingi na joto wala baridi, ambayo Allah tabaraka wa taala amepigia mfano katika Qur'ani. Anawapigia mfano wale wenye kuabudu, wenye kuabudu mizimu. Anawapigia mfano namna walivyo, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali alankabuti ittakhadhat baita Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, mfano wa wale ambao wamejifanyia kinyume cha Allah waungu wengine wakawa wanawaabudu na kuwaomba, ni mfano wa tandabui, mfano wa mdudu wa hariri aliyetengeneza nyumba. Kwa hakika nyumba ambayo ni dhaifu sana ni nyumba ya hariri, nyumba yake ni dhaifu sana, ukipitisha mkono tu basi hamna nyumba tena. Sasa ule uzi wake ule hutengenezwa mavazi pia vile vile. Inakuwaje mavazi haya? Ufanywa itwa libasi ya hariri. Na kuna hariri sinai ambayo sasa hivi inatengenezwa kwenye viwanda, kama vile dhahabu. Iko dhahabu ya asili na kuna dhahabu ambayo sio ya asili. Hukumu zinatofautiana, lakini iliyo bora ni mtu kujiepusha na vitu hivyo, kama maelezo yatakayofuatia huko mbeleni. Na dhahabu pia ni haramu kwa wanaume, chochote kile cha dhahabu, isipokuwa maelezo tutakayoyatoa imefanywa istithna dhahabu mtu kuunga pua mathalani amekatika, watu walikuwa wakifanya hivyo wakatumia dhahabu kwenye kuungia, au meno yakaungwa kwa kutumia dhahabu au fidda. Kimatibabu ni jambo lisilo na shaka wala si la haramu, ni jambo linafaa kwa dharura hiyo. Au mtu ana gilasi yake mathalan zile za bati bilauri imepasuka, kwa hiyo akataka kuiunga pale kwa kuweka fidda au dhahabu kwenye ule mwanya uliopo pale, si vibaya, haiambiwi kwamba ni haramu. Kuna vitu ni mustathna katika hilo. Na kwa wanaume kama tulivyotangulia kusema, pete ya dhahabu, yani ni ya fidda, ama ya dhahabu itakuwa ni haramu. Hali kadhalika kuupamba upanga kwa kuweka vito vya fedha au kutumia fedha na kuutengeneza vizuri katika mpini wake ni jambo ambalo linafaa. Tutaona haya katika maelezo ambayo atayatoa pia vile vile Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Atashabuhu bilkuffar fi makhtussu bihi au bihim, kujifananisha na makufari katika yale ambayo wamehusishwa nayo, ambayo ni katika mambo yao. Hili ni jambo pana sana, inategemea dhawabitu zake zinakuwaje. Ni mavazi gani ambayo yataambiwa haya asili yake ni makufara? Naam, wanavaa vipi wao? Maana sasa hivi tamaduni zimeingiliana, watu wakarithiana mambo. Wao huvaa vipi ikawa hayo ni mavazi yao maalum? Kama nini? Au hamjui? Suruali na shati na tai. Umesahau heti, umesahau na heti na nini tena? Sheikh Al-Amin ametaja kufanisha makufu Al-Amin bin Ali kwenye kitabu Hidayatul Atfali. Nani alishawahi kusoma kitabu hicho? Sheikh Al-Amin bin Ali ambaye alikuwa ni chief kadhi wa Kenya miaka hiyo ya zamani kabla ya Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, kwenye miaka ya 40 huko na 30 na ngapi, alikuwa ni chief kadhi. Ana kitabu chake chaitwa Hidayatul Atfali, kinasomwa sana katika madaris za humu mwetu. Amezungumza mambo mengi akayapinga, mambo ya matanga, mambo ya kufuata jeneza kwa sauti, mambo ya madufu na mengineyo. Sasa alipokuwa akizungumzia katika adabu za mavazi, pia akataja masala ya kujifananisha Muislamu na makafiri haifai, kalubsi alqubba, kama kuvaa heti. Akataja kabisa kuvaa heti kwamba ni haramu, yani kujifananisha na makufara. Tayib, mingine katika mavazi wanaojihusisha nao wao wenyewe, au hamjui?
Labda kama ile baadhi ya masista zile nani zao zile.
Kama vile zile skafu zao wanavaa masista.
Hapa tunazungumzia masala ya uharamu. Naam. Jingine, kwa mwanamke kuvaa kama vile itakuwa amewaiga wale. Lakini makufari si Wakristo peke yao. Mtu akavaa jikofia kama la Kalasinga, sio? Lakini pia ni makufara. Au mwanamke akavaa mavazi kama baniani, wanawake kibaniani, tashabuhu bihin, wale pia ni makufari. Mtu asije akataja makufari akafikiria ni Wakristo peke yao. La, makufari kwa sampuli zao zote. Mfano mwingine, tajeni mifano ili watu wengine wajue. Basi mtafikiria afu mtasema baadaye. Tayib, kwa atashabuhu bilkufari. Kadhalika tumesema katika masala ambayo yasiyofaa ni wanawake kujifananisha na wanaume na wanaume kujifananisha na wanawake katika mavazi. Kwa maana kwamba wanawake wana mavazi yao maalum na wanaume wana mavazi yao maalum. Haya, sasa ikitokea mwanamume amevaa mavazi ya mwanamke, mathalan kaja msikitini kavaa dera, Hizi sawa na kanzu tu ya mikono mifupi, ina tofauti gani bwana? Mbona umevaa kanzu mikono mifupi? Hii si kanzu tu. Nini hukumu yake? Haram. Au mwanamke amevaa kanzu mikono mifupi, tuna tofauti gani na dera? Si kama ile tu, hii na hii sawa? La, si sawa. Hii inahusu wanaume na hii inahusu wanawake. Kwa hiyo sio sawa. Ukivaa hivi itakuwa ni haramu. Nyingine
Baadhi ya nchi wanavaa mavazi kama ya kitenge, kanga wanavaa wanaume wanavaa.
kama wa Nigeria, watu wa Afrika Magharibi huko kuanzia Nigeria na sehemu nyingine, wao hawavai si vitenge tu kama unavyojua wewe. Wao huchukua hivi vitambaa vya wanawake huku, wao wakashona maguo yao yale, ndio wanavyofanya.
Aje kwa Tanzania mtu akifanya hivyo?
Na
Je, kwa Tanzania akifanya hivyo?
itakuwa ni makosa, kwa sababu huku kwetu kila mtu na mavazi yao. Kwa huku kwetu mtu akivaa hivyo atakuwa amejifananisha na wanawake, haitafaa. Na wao pia vile vile ukienda kwao ukivaa msuli huu ukafunga kikoi chako, basi unaonekana umejifananisha na mwanamke, kwa sababu wanawake ndio wanavaa misuli huko kwao. Wewe kinyume nyume, watu wanapishana. Sio kama amevaa fulana yako na kimsuli, vipi huyu? Na ndevu zake ni kama mwanamke, ni kama vile umevaa rinda. Naam, Sheikh,
Kwa mfano sisi kule Kigoma, yani kuvaa shati lililotengenezwa kwa vitenge, yani kijamii sio tatizo. Sasa hapo sijui inakuwaje?
ni huko kwenu, kwa sababu pia mavazi yanakwenda. Kuna kitu kinaitwa libasu shuhura, kuna kitu kinaitwa libasi shuhura. Hii ina dhabiti yake, itabidi mara nyingine tuje tusome kwamba mtu pia hatakiwi kuvaa mavazi ambayo ni kinyume na watu walivyo, ambayo ni ya shuhura wanaita. Watu wote watakutazama wewe kwamba haijazoewa, wajazoea watu katika maeneo hayo kuvaa mavazi ya aina hiyo, ni kinyume kabisa, na inakusudiwa ndani yake tabakhtur na kujifakharisha. Kwa kila watu katika maeneo na mavazi yao, kuna mavazi ya alusalah wa din, mavazi ya watu wa dini, na kuna mavazi ya fajara na fasaka, watu waovu na mavazi yao, mavazi ya makufar, kuna mavazi ya wanawake. Sasa unaangalia wewe katika mazingira gani? Tumeelewana?
Ingine ni kwamba wanaume kufunga kanga akiwa nyumbani.
Na mwanamume kuvaa kanga, kuvaa leso, lakini iko nyumbani kwake itafaa? Na kanga zina majina pale imeandikwa, babu huyo atoka na kanga yake kwa sababu iko nyumbani. Nini hukumu yake? Lakini si mavazi ya wanawake, labda kama kuna kanga za wanaume.
Wengine anashusha ndani kanzu afu anavaa kanga ndani.
Nasema labda kama kuna kanga za wanaume zipo, kama vile ambavyo kuna suruali za wanaume za wanawake, sio? Mtu akiivaa, ziko sarawili, wanawake huvaa sarawili, suruali zao maalum, akavaa juu yake jilbab. Sasa ukaivaa wewe mwanamume, kwa sababu katika mavazi, katika kujifananisha pia kinachozingatiwa wa hay'atun khassa, na mavazi ambayo katika haia maalum, kwamba hii imeshonwa maalum kwa ajili ya wanawake. Hata t-shirt mtu akivaa inaonekana hii t-shirt ya kike. Kwa hiyo kama ikiwa ni maalum kwa ajili ya wanawake, haitafaa wewe mwanamume kuivaa. Umefahamu? Jambo jingine gani tena? Katika vitu ambavyo watu waiga wanawake katika mavazi, na
Na katika masala ya viatu imeingia sana wanawake kwa wanaume kuvaa viatu.
wanaume kuvaa viatu vya kike, hili jambo pia halifai kama ikiwa ni viatu vinawahusu wanawake. Na kuna vitu vingine ni mushtaraka, wanashirikiana wanaume na wanawake katika kuvaa, hakuna kwamba hiki cha mwanamke au hiki cha mwanamume. Kama mimi sisikii kama eboebo ya, au ziko za wanawake na za na nini tena? Kuna raba. Almuhimu ni kwamba kama kuna vitu ambavyo kuna ushirikiano watu wote huvaa, basi havihusishi na wanawake na peke yao, basi inakuwa kwa ile namna yake, basi hakuna vibaya. Lakini kama hii imehusishwa kwamba hii ni kwa ajili ya wanawake tu, basi kwa mwanamke katika maeneo hayo, lakini basi kwa mwanamume kuvaa vazi hilo itakuwa haifai, itakuwa imeweka katika haramu, kwa sababu ni tashabuh bin nisa, ni kujifananisha na wanawake. Haya. Swali jingine tumezungumzia swala la israfu na ubadhirifu. Miongoni mwa israfu ni isbali. Mtu akavaa akafanya isbali, na si israfu tu, bali ni kibri, kwa hiyo ni haramu. Na israfu katika mavazi pia vile vile ni mtu kuvaa nguo za ghali sana, ikawa nguo hizo hununuliwa kwa thamani kubwa, kalibasi almuluki, kalibasi almuluki, kama nguo za wafalme. Mishlah, mtu anaweza kuvaa joho lile ukaona joho, kwa sababu mwetu majoho ya ghali utapata milioni 1 200,000, milioni 2 500,000, lakini unaweza kaambiwa kwamba joho hili ni dola 10,000, maumara wanavaa na zaidi ya hapo. Huko katika nchi za Khaliji, nchi za Kiarabu, sijui kaona watu wavaa tunayo kaiga zile nguo wanazovaa ni za ghali, na ukitaka ukitazama ile material ya zile nguo wanazovaa si za kawaida. Utaona mfalme amevaa joho, sijui kufananisha na kijoho chako unachokivaa wewe. Zile ni za thamani kubwa za madolari 10,000, 15,000, 20,000 na kuendelea, yani milioni 15, milioni 30, milioni 40, watu huvaa nguo kama hizo. Sasa ni haifai kwa mazingira yako wewe kuvaa nguo za gharama. Vaa nguo za kawaida unazovaa watu, au kidogo tu, kama neema imezidi zidisha kidogo tu kwa kadiri ya uwezo Allah aliyokupa, na sio kutafuta nguo za ghali sana. Ikawa mtu mathalan avaa pete ya shilingi milioni 30, saidia wapo maskini. Yote ni katika israfu, israfu katika mavazi, katika marakibu na vinginevyo. Avaa saa ukiambiwa hii thamani yake kwa namna ilivyo na muundo wake milioni 10, 15, milioni 20 zipo na zaidi ya hapo. Pia vile vile katika matumizi ya vitu kama simu na vinginevyo, simu za mamilioni ya pesa, haifai, inakuwa ni katika mambo ya haramu, mambo ya haramu yasiyofaa, kwa sababu ziko simu zimeingia mpaka za kuongea ndani ya maji. Hata umepiga mbizi umezama, haingii maji. Sasa gharama kubwa.
Amwalan bahidha, sikwambii mambo ya magari ya kifahari na mengineyo. Yote haya mtu atakikana aangalie. Wewe hali yako dhaifu, watu hali zao dhaifu, watembea na Porsche, gari ya Kimarekani, ya Kijerumani, magari ya thamani kubwa, wenyewe wanaita mfalme wa barabara. Sio?
المتن العاشر. المقدمة.
Mshawahi kuisikia gari hiyo? Ni gari zenye thamani kubwa, mamilioni mabilioni ya mapesa, yategemea na muundo wake na hali zake. Kwa hiyo katika marakibu pia ni kuangalia vitu kama hivyo, mtu asifanye mubalagha katika hivyo, kama ikiwa Allah atamfungulia israfu. Na pia vile vile usifanye, usijinyime ile taktir, haifai ikawa nguo yako ndio hiyo, hasa katika wakati kama wa sasa. Alhamdulillah, Allah amefungua ukilinganisha katika nchi hii hii, sio zama za masahaba, katika nchi hii hii, katika asri hii hii, ukirudi nyuma watu walikuwa wakivaa nguo zina viraka, viraka vya shindano, tukivaa suruali kiraka kiko hapa, mara imechanika, ongeza kingine juu yake, mara hivyo hivyo utavaa viraka na kutembea bea bila ya viatu, au ikawa mna viatu vya ukoo nyumba nzima pea moja hiyo hiyo matumizi. Haya ni mambo yamepita, si muda mrefu, hali ngumu za maisha. Sasa wakati wa sasa ni tofauti, watu hawatembei bila viatu. Alhamdulillah, Allah amefungua na kuna wepesi na mavazi, alhamdulillah. Zamani pia kanzu kuzitafuta ni shida, kanzu ukatengenezwa, ukanunua kinini kitambaa ukatengenezwa kwa fundi ya kushonea. Allahu musta'an. Nikitoka kama kanzu furahi. Mara nyingine yatoka kama gauni. Lakini sasa wakati sasa hivi umefunguka, dunia imefunguka, alhamdulillah, kanzu za kila sampuli. Kwa hiyo hizi ni neema za Allah tabaraka wa taala, watu watakana wazitumie. Lakini sasa usirudi tena kule kule, ikawa zamani sisi tutavaa hivi, basi ndio hivyo hivyo, wala usifanye israfu. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Mlango wa mavazi ni mlango muhimu, na pia katika kuvaa, kwa ile nia yako ya kuvaa tu wapata thawabu, lakini jambo la mubaha. Kwa nini unavaa? Wavaa kwa ajili ya satr al-aura, kwa ajili ya zina, mapambo. Wavaa pia vile vile kwa ajili ya kuishukuru neema ya Allah tabaraka wa taala iliyoko juu yako, bila israfu wala makhila. Kwa hilo unaweza kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, likabadilika jambo hilo likawa ni jambo la halali na ni jambo la thawabu la ibada. Tutasoma hadithi alafu pataadhiniwa, maana ilikuwa huu ni utangulizi katika mlango huu. Wa an Abi Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira. Katika riwaya nyingine imekuja yamepokewa yastahilluna al-khaz wal-harira, wa hadha khata. Kwa kuna nini kuandikwa khaz? Hiyo ni riwaya ya kimakosa, eh? Ndio maana mimi nikaitaja yastahilluna khaz, al-khaz ni tashif, hiyo ni tashif, na hii tulitaja hapa ndio riwaya sahihi. Anasema hapa Al-Bassam, qala Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, wa hadhihi riwayatu as-sahiha fi jami'i nusakh al-Bukhari wa ghayrihi, ورواه بعض الناقلين الخز بالخاء والزاء المعجمتين نوع من الإبريسيم، إبريسيم نوع من الإبريسيم، وهو تصحيف كما قال الحافظ أبو بكر، كما قال الحافظ أبو بكر بن العربي، كما قال الحافظ أبو بكر بن العربي. Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala, Abu al-Ashbal, anasema riwaya hii ndio sahihi ya kusema yastahilluna al-hira wal-harira, Imekuja katika chapa zote za Sahihi Bukhari na katika sehemu nyingine, na baadhi ya walionukuu wamenukuu kwa kha na za khaz, ambayo ni sampuli katika sampuli za hariri, nao ni makosa kama alivyosema Al-Hafidh Abu Bakri ibn al-Arabi. Angalia katika Fathul Bari juzuu ya kwanza, juzuu ya 10 ukurasa wa 52. Kwa hiyo nasema tena kusema yastahilluna al-khaz wal-harira, kama kwako iko weka alama, andika la'alla as-sawabu al-hira bikasri al-ha al-muhmala والراء المهملة, الحاء والراء المهملتان, yani ha na ra zisizokuwa na kitone. Maana yake itakuwa nini? Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun, watakuwepo katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira, watahalalisha zinaa, walharira, na hariri. Kwa ikisemwa alhira ina maana ya fahishatu zina, na ikisemwa khaz ni sampuli katika sampuli za hariri. Sasa sivyo ilivyokusudiwa katika hadithi. Na la yakunanna ni fi'lu mudhari mabni ala alfathi liittisalihi binuni at-tawkid, kwa la yakunan min ummati aqwamun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna, watahalalisha alhira, yani zina, walharira, hariri na hariri, kwa maana kwamba itafika wakati sasa vitu hivyo vitakuwa ni halali na makahaba watapewa, watatambulika kiserikali na kimataifa, watadai haki, watawekewa masoko maalumu na watapewa na license maalumu, watalipishwa ushuru, watapewa uhuru, watalindwa, watapewa amani, watawekewa madaktari, kwa maana kwamba ni nidhamu imewekwa hawa kwenye biashara. Na kiambiwa kwamba hii sasa ni bandari huru, basi mwambiwa pia mfungue milango ya kuingia makahaba. Kwa itafika wakati umati wangu watahalalisha hira walharira na hariri, wataona kwamba watafanya hivyo mustahilin, hali ya kuhalalisha. Kufanya namna hiyo jambo lolote katika jambo la maasi ya mtu akilifanya akiona kwamba ni halali anakufuru. Kuna tofauti baina ya kuwa mtu afanya ajua kwamba ni haramu makosa, na mtu afanya kwamba kwani kuna ubaya gani, sawa tu. Hapa ni mambo mawili tofauti. Hili jambo la kwanza itabaki kuwa ni dhambi kama dhambi, na jambo la pili itabaki kuwa litakuwa ni kufur, mtu akihalalisha maasi yoyote. Sasa itafika wakati watu watahalalisha kwamba hakuna tabu. Alafu katika mambo niliyosahau hapo nyuma kidogo katika utangulizi ni suala la kuvaa mavazi ambayo yanakusudiwa ibada kwa makufari, kama vile kuvaa rosari, sio mtu akavaa msalaba. Ukiuvaa ule wa kufuru wa kafir, sio mjifananisha na kafiri tu kwamba wapata dhambi. Mtu anayevaa yakfur kwa hiari yake, akijua kwamba huu msalaba. Sallallahu alaihi wasallam. Falyuadhin almuadhin, naona wakati umekwenda. Daima kuhusu masala kuvaa msalaba. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نشرب في آنية الذهب والفضة، وأن نأكل فيها، وعن لبس الحرير والديباج، وأن نجلس عليه. طيب، حكم لبس الصليب ومتى يكفر بذلك. يقول: اختلفنا في المسلم الذي يلبس الصليب شعار النصارى، فبعضنا حكم بكفره بدون مناقشة، والبعض الآخر قال لا نحكم بكفره حتى نناقشه ونبين له تحريم ذلك وأنه شعار النصارى، فإن أصر على حمله حكمنا بكفره. التفصيل. الجواب: والتفصيل في هذا الأمر وأمثاله هو الواجب، فإذا بين له حكم لبس الصليب وأنه شعار النصارى ودليل على أن لابسه راض بانتسابه إليهم والرضا بما هم عليه وأصر على ذلك، حكم بكفره لقوله عز وجل: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. والظلم إذا أطلق يراد به الشرك الأكبر، وفيه أيضا إظهار لموافقة النصارى على ما زعموه من قتل عيسى عليه الصلاة والسلام، والله سبحانه قد نفى ذلك وأبطله في كتابه الكريم حيث قال: وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، الآية. وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء، الشيخ عبد الله بن قعود، عبد الله بن غديان، عبد الرزاق عفيفي، ورئيس اللجنة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمة الله عليهم. سؤالي: hukumu nini hukumu ya kuvaa msalaba rosari, na wakati gani mtu atakufuru katika hilo? Muulizaji anasema tumetofautiana kuhusu Muislamu ambaye anavaa msalaba ambao ni nembo ya Ukristo. Baadhi yetu wanamhukumu ukafiri pasi na kumjadili, na wengine wanasema hata kufuru mpaka afanyiwe, ajadiliwe na abainishiwe hukumu ya uharamu wa hilo, na kwamba hiyo ni nembo katika nembo ya Ukristo, na kama ataendelea kuubeba msalaba huo basi tutamhukumu juu ya ukafiri wake. Jawabu, masheikh wanatoa jawabu, wanasema upambanuzi katika jambo hili na mfano wake ndio wajibu. Mtu akibainishiwa hukumu ya kuvaa msalaba na kwamba hiyo ni nembo ya Ukristo na dalili juu ya kuvaa kwake hiyo, na hiyo ni dalili ya kwamba mwenye kuvaa ameridhika na wao na ameridhika kujinasibisha na wao na kuridhika na wao kwa yale ambao wako nayo, na akawa ameendelea juu ya hilo, basi atahukumiwa kwa ukafiri wake, kwa kauli yake Azza wa Jalla aliposema, na yule atakayewapenda wao miongoni mwenu basi yeye ni katika wao, na Allah hawaongozi watu madhalim. Na neno dhulma linapotajwa hukusudiwa shiriki kubwa, na vile vile kuna ndani yake kuwafikiana na Wakristo juu yale madai yao ya kwamba Isa ameuawa, na Allah subhanahu wa ta'ala amelikadhibisha hilo na kulibatilisha kwenye kitabu chake aliposema, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini alifananishwa kwao. Wallahu wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Fatwa hiyo imehaririwa na maulama hawa Sheikh Abdullah bin Qu'ud, Abdullah bin Ghudayan, Abdul Razak bin Afifi na Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, ambao ni kamati hiyo ya Al-Lajna Ad-Daima lil-Ifta. Kwa hiyo ni hatari masala Muislamu kuiga tu na kuvaa msalaba, ni jambo lisilofaa, na si kwamba halifai, ni haramu tu. Anatoka kabisa katika Uislamu mtu na anatakiwa atamke shahada. Akitaka Uislamu tena ashahadie tena upya, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ni jambo lafaa kubainishwa kwa watu, kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanaiga tu, hawajui maadili ya dini yao. Wazi. Haya, tuende katika hadithi ambayo tumeianza. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda. Imepokewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma amesema, amekataza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama an nashraba, kunywa, ametukataza kunywa fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda, katika vyombo vya dhahabu na fedha, wa an naakula fiha, na kula katika vyombo hivyo, wa an lubsi al-hariri wad-dibaj, na kuvaa hariri na dibaj. Nini maana dibaj? Ni sampuli za nguo za hariri. Wa an najlisa alayhi, na kukalia hariri au kukaa juu ya dhahabu au fedha au hariri.
Hadithi hii imekusanya makatazo ya kula na kunywa katika vyombo vya dhahabu na fedha, na hii ni sampuli katika israfu. Kuna watu kutokana na utajiri na mali walizopewa, basi vitu vyao na mapambo yao ni dhahabu. Meza za kukalia zimepambwa kwa dhahabu, sahani za chakula, vijiko, shauk, ashwak, uma zile, vyote ni vya dhahabu au vya fedha. Kwa hiyo wewe ukikaribishwa katika meza hiyo usile, kwa sababu kutumia vitu hivyo ni haramu, na makatazo yanapelekea kwenye uharamu, na makatazo ya kutumia vitu hivyo dhahabu na fedha, vitu hivyo vikombe au vijiko na vitu vingine vya dhahabu na fedha, uharamu wake ni kwa wanawake na kwa wanaume na watoto. Mtu asije akasema mtoto mdogo tu au hawa wanawake wamehalalishiwa dhahabu na fedha. Naam, wanawake wamehalalishiwa kuvaa mapambo ya dhahabu na fedha kama vile vidani, alqalaid wa aqrat, vipuli, kuvaa bangili, kuvaa vikuku na vinginevyo. Ni halali kwa wao wanawake kwa kauli iliyo sahihi katika kauli za maulama. Lakini uhalali huo haukuendelea basi mpaka kwenye vijiko na vikombe na vinginevyo, la. Kwa hiyo kula katika vyombo vya dhahabu na fedha ni jambo lililokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni haramu kwa wanaume na kwa wanawake na kwa watoto. Kadhalika watu kukaa katika masofa au mazulia ya hariri na dibaji, haitafaa kwa watu wote kufanya namna hiyo, haitafaa kwa watu wote kufanya namna hiyo. Awe mtu huyo ni tajiri, ana miliar, ni bilionea na maskini, hakuna tofauti katika hao. Mtu akasema kwamba sasa mtu ana mapesa mpaka hajui ataweka wapi. Maana kuna watu wanakisiwa kwamba wana mapesa mengi mingi sana, na kweli watu wana pesa nyingi sana, na kila watu huzidiana. Wanamtaja mmoja katika maprinsi wa kule Saudi Arabia, anasema ana mahoteli makubwa makubwa ulimwenguni, ana mali ambazo yeye ana makampuni mengi yasiyokuwa na idadi na mali asizojua yeye mwenyewe. Akisafiri kwa sababu ya martaba yake aliyokuwa nayo ni prince, anahesabika kama ni kiongozi wa kiserikali, lakini hufikizia katika mahoteli yake binafsi. Aliwahi kutembelea, anasema, katika nchi moja kama Spain au Ufaransa, si wapi, alifika katika hoteli moja kubwa la nadhira lahu, akawaita na wasaidizi wake akawaambia, ulizeni ngapi naweza kuichukua hii. Akaambia, mzee, hii pia yako, hii nayo pia, hii hapo ulifikizia hapa, hii pia yako. Ala, hii yangu kumbe. Hajui kama ni hoteli yake, anazo nyingi. Wewe mali anazo mpaka nyingine asijui, angalia hesabu tu, hesabu inacheza ngapi mwaka huu, zimeingia zimefika ngapi. Lakini kwamba kitu hiki yeye hajui kwamba hiki ni chake, hiki ni cha nani, yeye hajui hivi. Watu walivyokuwa wana mali. Na kuna mmoja alikwenda huko Ulaya kwenda kununua, anakwenda kununua meli zile za kitajiri ambazo ndani zina majumba ya kifahari na swimming pool na kila kitu. Ziko meli za sampuli hizo kwa mabilioni ya mapesa. Afika kule akuta kiwanda kimefungwa, yani hakizalishi tena, production imesimama. Na hiyo inakadiriwa kwa dola bilioni kadhaa meli moja. Sasa akaambiwa lakini kiwanda chauzwa. Kwa sababu basi nitanunua kiwanda hapo hapo ambapo matajiri wetu wote ile top 10 ya Tanzania wakikusanya pesa zao haisifikii mtaji wa kununua meli. Yeye akaenda kununua kiwanda. Jeuri ya pesa. Na wala haoni kama kafanya nini. Lakini pengine mtu kama ukimwambia aweke mafeni tu msikitini, ataanza Kiswahili kirefu, ajua watu siku hizi wamekuwa sio waaminifu. Lakini huyu ni mwendawazimu wa pesa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wamepewa mali na wengine watu wanakimbia wanakwenda mbio. Sije ukaona kwamba hawalali wakatafuta pesa, watafuta nini? Tuseme sasa mtu kama huyu atafuta nini bado? Mbona hangaika tu? Pesa zake anaweza kula yeye na wajukuu wake. Utafuta fahari kwamba aingie katika chat na yeye awashinde watu fulani, ije kwamba sasa yeye katika dunia ni mtu wangapi? Ndicho anachokitafuta. Allahu almusta'an. Naona kwa leo itakuwa imetosha hadithi hiyo. Tuangalie maswali sasa. Mwanamke kuvaa kilemba cha mwanamume. Sisi tumeshatoa kanuni, mavazi ambayo yanamhusu mwanamume, mavazi ambayo ni hasa kwa mwanamume peke yake, kwa mtindo wake. Msikilize kwa makini, kwa ule mtindo wake. Kwa mfano mwanamke akavaa kofia ambazo wavaa wanaume, atakuwa amejifananisha na wanaume. Kwa hata ile namna ya kuvaa kile kilemba vile wanavyovaa wanaume, au mwanamume akavaa vile wanavyovaa wanawake, itakuwa haitafaa. Je, halali kuvaa pete kwa mwanamume katika kidole cha mwisho cha mkono? Pete huvaliwa katika kidole cha khinsar na binsar, kidole kidogo na kidole cha kinachofuatia. Vidole hivi viwili ndio vidole vya kuvalia pete. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema hakuna tofauti baina mkono wa kulia na kushoto. Je, tunaruhusiwa kutumia redio za foni vipi kusikiliza durusi? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Asili ni halali katika hivyo. Sema, je, ni ipi hukumu ya wavulana wanaovaa suruali aina ya modo zinazowabana miili yao? Nguo yoyote yenye kubana mwili, iwe kwa mwanamume au kwa mwanamke, ni haramu kuivaa. Mtu ambaye inambana mwili wake. Katika masharti ya mavazi, mtu kuvaa atakana avae nguo ambayo ni fadhfadh, nguo pana ambayo haitambana mwili wake. Pia vile vile isiwe ni nguo ambayo inaonyesha ngozi yake ndani, awe mwanamume au mwanamke. Je, vipi kuhusu kuvaa miwani? Jamaa, maswali mengine ya vipi haya? Yafaa, isiwe ya dhahabu tu. Watu wengi wanavaa suruali za kubana na kusudia nyembamba, lakini wanazivalia na kanzu juu yake. Itafaa maadamu mtu ameifunika nguo yake. Ikiwa na mathalan niko nyumbani nikaenda bafuni na viatu vya mke wangu, itakuwa dhambi? Nadhani katika masala ya viatu kama vikiingia bafuni havina tofauti baina ya wake na wanaume. Je, iko chumbani kwake akajifunga tenge la mke wake itafaa? Jamii nitauliza swali, je, asipovaa chochote itafaa? Ha? Sema tuwekee wazi juu ya kuswali na jinzi uharamu wake, bantaluni yani, kwani kuna watu kanzu huishia markazi na majumbani kwao huswali nayo majinzi. Hivi kuna watu hapa wavaa majinzi? Mbona mimi siwaoni? Ha? Na wakitoka huko majumbani kwao, mbona sura zao hazionyeshi kuvaa majinzi? Haifai. Nguo yote yenye kubana haifai mtu kuivaa kuswaliana. Na vile vile katika mambo yanayotahadharishwa tulabu ilmi ni kujifananisha na watu fajara na fasaka katika mavazi yao. Watulabu ilmi popote walipo wanatakiwa wavae nguo za ahlus salah na sio nguo za wahuni na wengineo.
Sheikh Albani rahimahullah ta'ala aliwahi kuulizwa kuhusu masala kuvaa bantaluni, na wengineo katika wanawachuoni wanasema yafaa, lakini liwe bantaluni lenyewe ni kama yale mabantaluni masuruali kama wanavaa wa Pakistani, suruali pana, alafu juu yake uvae nguo ya kusitiri mpaka kiasi cha kwenye magoti. Kwa hiyo jishati lako nayo pia liwe kubwa bwela vile, ha? Itafaa. Lakini kinyume cha hivi vishati vya kawaida, visuruali vya kawaida ukachomekea, haifai. Hata Sheikh bin Uthaymeen pia aliulizwa kuhusu hilo akajibu hivyo, nguo iwe fadhfadh, iwe pana. Mtu ataona sasa, mbona mambo magumu, mbona watu waishi na wavaa hivyo? Maswali yako mengi sana, nimchague yale ambayo tutakuwa na faida. Nasema vipi hukumu ya kuvaa jezi za timu ambazo baadhi yake zina nembo ya msalaba au kampuni za pombe na kama ni na kamari, haini hukumu kuswalia pamoja na nguo hizo? Bila shaka haifai kufanya namna hiyo, kwa sababu kuvaa nguo yenye msalaba tumeshaeleza hukumu yake, lakini vizuri ibainishiwe, kwa sababu kuna vitu vingine havifahamiki kwa watu. Unaweza kuvaa nguo ukaona kwamba hii nguo tu, kumbe ni jina la pombe. Mtu anaweza akaja akaona Kilimanjaro, Kilimanjaro si mlima wa Kilimanjaro, amevaa, kumbe ni Kilimanjaro pombe, haelewi. Sipo hiyo. Carlsberg, unaweza kuona kwamba Carlsberg kumbe ni pombe, sio? Ni pombe, kumbe ni pombe. Mimi nilikuwa sijui jambo hili. Kwa hiyo haifai, ikiwa mtu atajua namna hiyo itakuwa haifai. Na kama ina msalaba basi hukumu yake ni sawa sana kuvaa msalaba. Na nyingine utangaza kamari kama nini, Bwin au nini? Eh? Ni yatangaza nini? Yatangaza nini kamari? Eh? Ah, nataka kujua ile yatangaza nini? Ipi yatangaza kamari? Mzungumze kwa uhakika kwamba kitu hiki ni kitu fulani. Kama Carlsberg tunajua hii ni pombe. Haya, kitu kingine ile yatangaza kipi? Yatangaza kamari. Yatangaza kamari. Basi haitafaa. Na ipi yenye msalaba? Eh? Barcelona ina msalaba. Ha? Nini? Mseme nisikie. Naam.
Jezi nyingi katika timu kama Mexico, Uingereza, Brazil, ziko nyingi, yani sio moja.
Ina msalaba. Basi watu tahadhari katika hivyo, kununua, kumnunulia mtu na mwenyewe kununua kuvaa au kumnunulia mtoto. Haifai kuvaa nguo ambazo zina misalaba. Kadhalika kuvaa nguo ambazo zina suwar, masura, mapicha. Hapa na nini tena? Hizi timu. Masala ya kuswali na nguo hizo, kama ina msalaba itakuwa haifai, kwa sababu kiwa wajua umevaa msalaba unakuwa murtad. Wallahu almusta'an. Katika masala ya libas, katika masala ya mlango wa mavazi ni darasa ndefu sana. Kuna mambo mengi sana yatakana kuandaliwa bahthi maalum kuhusu masala ya mavazi. Ni darasa ambayo itakwenda labda takriban siku 5 mpaka wiki. Itakana iandaliwe bahthi ndefu kuhusu masala ya mavazi. Inshallah tutajaribu kufanya hivyo. Unauliza masala ya kusahau katika swala. Maswali mengine yanafanana kama haya. Je, kuna ina maana kununua gari kama Land Cruiser GX V8 milioni 280 au Range Rover Vogue milioni 400 ni israfu? Vipi hiyo? Yategemea na hali za watu na mifuko yao. Lakini haya sidhani kama ni magari ya kifahari.
Yako magari ya kifahari, akiambiwa hayo ni magari ya kifahari, asikie hivyo hivyo. Kuna ndege za ardhini zinauzwa kwa mabilioni ya mapesa, hizi milioni 400, milioni 200. Kwa sasa hivi humu mwetu ni pesa za kawaida sana kwa wale ambao wako nazo, si ndio hivyo? Ni pesa nyingi, lakini kwa wale wenye nazo, kwa sababu hata kama ndio hivyo, hata gari ya milioni 20 pia nyingi kwa baadhi ya watu, pengine ndio pension yake, yani ndio ile pesa yake ya kustaafu ndio kapata milioni 20. Mwingine yeye afanya kama ndio pesa ya usafiri. Na kusudia kwamba israfu katika kiwango ambacho kimevuka mipaka, kuvuka mipaka ambacho ghairu maaqul, hasa katika dual. Kama katika nchi kama hizi zetu, mtu kutembea na gari ya milioni 800, milioni bilioni 1 na kuendelea ni israfu, ni israfu bila shaka. Wakati waweza kununua kumbe gari ya milioni 200, milioni 180 kwa pesa zako hizo hizo, ukawasaidia au ukafanya mambo mengine ya maana. Lakini kwa nchi nyingine hicho kitu cha kawaida. Tuwaona mashehe kule Madina, utakuta magari unayotembelea kwamba gari lile kuna mtu fulani na mtu fulani, basi mmoja katika mashehe gari lile watu wanne tu, wengine hawezi kununua, na ukiileta huko hainunuliki wala huwezi kuitembea nayo kwa sababu ya mafuta. Magari ya Kimarekani, GMC Suburban na mengineyo. Wapo Waislamu wanaovaa tasbihi, inahitaji ufafanuzi. Hao wanaoiga Wakristo wanaovaa rosari, kwa sababu wale wamevaa rosari sitavaa tasbihi. Hii ni bid'a tena nyingine mpya. Nasallallahu alaihi wasallam. Wanawake wanavaa mashungi shingoni. Hii ni vipi? Mimi sijaelewa. Kuna wanawake wanavaa mashungi shingoni. Nasema nakumbuka ulisema siku moja Salaf Saleh moja ya sifa yake ni kutokuwa na ushabiki wa mpira. Mfano mipira ya Ulaya, tunaomba utusaidie katika uwanja wetu wa mazoezi, watu wanavaa fulana za Arsenal na klabu nyingine, tena fulana zina misalaba na makampuni ya pombe, tusaidie jamani. Nadhani nimefafanua. Ushabiki ni uhizbia, nadhani inafahamika. Ushabiki wa mipira ni sampuli katika sampuli za uhizbi. Haifai mtu kushabikia vitu kama hivyo, na kwa sababu kuna alwala walbara, sio adhaiki. Watu watapendana kwa sababu ya club, watachukiana kwa sababu hiyo, na pengine wakapiana maneno mabaya kwa sababu ya ushabiki, na mtu akamtamania mwenzake jambo baya kwa sababu ya ushabiki. Na masala ya kuvaa mavazi ambayo yana misalaba kama tulivyoelezea habari zake. Itatosha kwa leo biidhnillah. Maswali yako mengi yakiwa yanafanana, ndio maana mengine yaacha. Sema je, kwa mfano ukawa safarini, njaa inauma, ukaingia hotelini, ukaagizia chakula, ukatengewa chakula katika chombo cha dhahabu, vipi hukumu yake? Wapi huko? Labda tuseme kwa mfano kama nchi gani hivi, kwamba una njaa sasa, umeingia hotelini, sahani dhahabu, wapi? Au ni nchi ya kusadikika au kufikirika, sio? Unajua maswali mengine lazima yaendane na uhalisia jinsi ulivyo. Sasa wewe watengiwa bada kwenye sahani ya dhahabu au makande. Nenda hoteli nyingine, kaingia katika hoteli nyingine, labda kama hakuna utaweka katika kofia yako utakula. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.